Na mgogoro kati ya mgodi na wananchi wanaozunguka eneo hili kule Samina, Compound, Katoma, Gusu, Nyanza na kesi za mtu mmoja mmoja, zote tulishughulikia na zote tukapata majawabu na zote tumezifunga. Zimebaki mambo machache machache, lakini tulizifunga zote. Yakabaki mambo kadhaa ikiwemo Nyakabale na Nyamalembo. Haya ni maeneo ambayo yalikuwa yamebaki. Baada ya kukamilisha maeneo mengine yote, tuliendelea na vikao kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa juu ya utatuzi wa changamoto hizi, na bahati nzuri kila eneo tulikuwa tumewatengenezea jedwali lao, kila eneo. Kwa hiyo ukiniambia hapa leo nafahamu, labda vinginevyo mnikane ambacho kililetwa kwenye jedwali, changamoto yenu kubwa ni nini? Nafahamu kipindi cha mvua shida ambayo mnaipata. Uongo kweli? Ndio changamoto ambazo mliziainisha kwangu. Nikaona ipo sababu ya kutengeneza timu ya pamoja ya kufanya tathmini ya kijamii, na timu hii iliundwa na wataalamu kutoka mkoani, wawakilishi kutoka kampuni ya GGM pamoja na wawakilishi kutoka kamati ya wananchi. Ilitengenezwa timu ya pamoja ya kupita na kukusanya maoni baada ya taarifa ile kuwasilishwa katika ngazi ya wizara ambayo nimeipokea leo asubuhi. Kampuni ya Geita Gold Mine, baada ya mashauriano ya vikao vyote hivi, hivi sasa tumeridhiana na wameridhia kuwalipa fidia wananchi kuweza kupisha eneo hili, shughuli za mgodi ziendelee. Taarifa ile sio ya mtu yoyote, imetokana na tathmini ya kijamii iliyofanyika ambayo imejibiwa na ninyi wenyewe, ndio iliyopelekea maamuzi haya kuweza kufikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, imeridhiwa hivyo. Kampuni ya Geita Gold Mine, mimi nikiwa nanyanyua mguu wangu, kesho shughuli inaanza rasmi.